Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 2 Oktoba 2021, juma la 26 la mwaka wa Kanisa. Kumbukumbu ya malaika walinzi wetu. Somo la kwanza linatoka Kutoka sura 23 aya 20 mpaka 23. Bwana asema hivi: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jifunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kisilani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: AMEKUAGIZIA malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Kiitikio: AMEKUAGIZIA malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Kiitikio: AMEKUAGIZIA malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Kiitikio: AMEKUAGIZIA malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kiitikio: AMEKUAGIZIA malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Injili inatoka Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 5 na aya ya 10. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, Amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote aliyejinyenyekesha mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Injili ya Bwana. Malaika walinzi wetu, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.